Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ni miongoni mwa viongozi waliowasili nchini Uingereza kuhudhuria mazishi ya kitaifa ya Malkia Elizabeth II yatakayofanyika kesho Jumatatu Septemba 19 mwaka 2022. Leo Jumapili, wakuu na viongozi 500 hao wa kigeni watapata fursa ya kutoa heshima zao za mwisho za kuaga mwili huo kabla ya mazishi ya kitaifa kufanyika kesho. Viongozi wengine ambao wamewasili Uingereza ni pamoja na Rais wa Marekani Joe Biden, mawaziri wakuu wa Canada, Australia na New Zealand. Mbali na Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau, Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese na Waziri Mkuu wa New Zealand Jacinda Ardern. Viongozi wengine wa Jumuiya ya Madola wanaotarajiwa kuhudhuria ni pamoja na Waziri Mkuu wa Bangladesh Sheikh Hasina na Rais wa Sri Lanka Ranil Wickremesinghe. Viongozi hao watapata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho huko Westminster na kutia saini kitabu cha maombolezo. Mazishi ya kitaifa ya Malkia Elizabeth II yatafanyika kesho Jumatatu Westminster Abbey, London, kabla ya mwili wake kulazwa kwenye kasri la Windsor. Kiongozi huyo wa kimila alifariki Alhamisi Septemba 8, 2022 akiwa na miaka 96 huku akishikilia rekodi ya kuliongoza taifa hilo kwa muda wa miongo saba. Elizabeth alianza kuliongoza taifa hilo akiwa na miaka 25 tu mwaka 1952.